Okay, tunarudi kwenye upande wa Bingwa. Ni kitu gani kimekushawishi ukaenda kushiriki Bingwa?
Kitu ambacho kinishawishi kwenda kushiriki Bingwa.
Yeah.
Alafu Bingwa ya kwetu haikuanza ile kama waliposti nani. Hiyo walitafuta, yani kwa sababu sijui ndio ilikuwa inaanza. Kwa hiyo walitafuta, waliselect.
Yeah.
Mimi nilipopigiwa tu simu, "Oh, kuna series reality show itaka hii," nikamwambia mimi niko tayari, mimi sitaki kujua inahusiana nini.
Yeah.
Mimi niko tayari.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo nilienda, ila haikuwa kama hii ambazo sasa hivi unaweka kabisa watu wanaenda kuhojiwa, wafanya auction, haikuwa hivyo.
Okay. Na nataka kujua faida ambazo umezipata kushinda Bingwa au kushiriki Bingwa na pia changamoto.
Bingwa ni wanyama sana kwa sababu unafundishwa kuishi na watu. Yaani hilo ndio somo kubwa kwa sababu unajua mtu unakaa na watu karibia 20 nyumba moja, unaamka naye asubuhi, unalala naye jioni, hautumii simu, hamna TV. Kwa hiyo hamna activity nyingi ya kufanya, lazima muwasiliane.
Lazima muwasiliane.
Sasa kuwasiliana sio issue. Issue huyo mtu amekukosea, huyo mtu anazingua, shansoma. Kila siku unaamka naye unamwangalia. Kwa hiyo yani kuna namna fulani unatakiwa uloe wa temper, yani unalichukuliaje hili swala, yani ni ile lifestyle, yani unatakiwa uwe wewe yani.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kuishi na watu ambao wana tabia tofauti tofauti sio rahisi.
So rahisi, yes.
Mtu anaweza akasema mimi naweza, lakini changamoto inakujaga wasichana nyinyi mna visilazi sana. Unakuta umegombana na mtu, alafu sasa Bingwa amekuwa janja anakuweka na huyo mtu group moja.
Kugombana naye.
Group ile moja la kutafutia point. Kwa hiyo sasa kuna wengine wako serious, hawa nyinyi mna kisirani.
Kuongeleshana ngumu.
Yani kuongeleshana ngumu kwa hiyo, lakini ile ni kitu ambacho kinaweka wote kwa pamoja.
Yeah.
Maisha lazima yaendelee no matter what.
Yeah.
Unajua maana halisi ya maisha ni tofauti yako wewe na mimi.
Yeah.
Kama nikiweza kuishi na tofauti yako tunaenda, hakuna mtu ambaye yuko perfect. Yani hakuna.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa mzuri vipi lakini kuna mapungufu yako.
Yeah.
Mimi mwenyewe naweza nikawa na mapungufu yangu kibao sijui, lakini watu wanaishi na mimi kutokana na mapungufu yangu ndo tunaenda mbele.
Pia. Yeah, okay.
Yes.
Tunarudi kwenye ni content ambazo unazitengeneza. Most of the time unatengeneza content za aina gani?
Mimi kiukweli kama kiraka.
Unaziba kote.
Nikisema mimi kama kiraka na napiga kote.
Okay. Okay. Hauna content ambazo specific umezipa kipaumbele ambazo maybe zinaweza, unajua kuna ile mtu anakuambia unamjua Photogenic? Ah, simjui.
Okay, tunaanza hivi.
Anatengeneza content za kitu fulani. Yeah.
Zamani nilikuwa nafanya comedy.
Yeah.
Watu wamenijua kwenye comedy, nilivyoacha comedy sasa nimeingia kwenye kitu ambacho nakipenda, hizi mambo ya filmmaking, kushoot shoot.
Yeah. Yeah.
Watu sasa hivi pia wananitambua kwenye hiyo sekta kwa sababu nimekuja na behind the scene sijui za nini, umeona.
Yes.
Pia sasa hivi nafanya mukbang, mtu akiniona mimi tu sura anajua ni mambo ya kula kula. Umeona, mwingine pia akiniona anajua kabisa ni mtu wa kamera, mtu anakupigia nataka sijui kushoot nini nini, kwa hiyo mtu anakuwa anaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ni content. Sasa hivi nataka ni base sana kwenye lifestyle, yani lifestyle yangu kabisa, yes.
Yeah.
Maisha yangu tu mwenyewe.
Nice.
Jamani hivyo visije vikananiwe hivyo. Yaani hapa leo mimi ndio nitakiwa niwe mpishi, lakini ujanja ni mwingi natumia, mtangazaji wa mpishi.
Okay, nimeona hii umesema hizi content ambazo unatumia kula.
Aha.
Hii content ya kula umeitoa wapi? Like it's someone umeiona sehemu.
Content za kula bwana, mukbang ipo. Yaani dunia nzima ipo.
Yeah.
Yaani hakuna content ambayo sasa hivi utafanya iwe ya kwako.
Haipo, yes.
Yaani ipo. Sanaa siku zote inaanzia kwenye kuiga.
Yeah.
Issue iliyotokea ni kwamba kwa Bongo Bongo hakuna mtu ambaye alikuwa anafanya.
Afanya hicho kitu.
So yani kwamba mtu anakula chakula hivi hakuna. Mimi ile nilianza natangaza biashara yangu. Video yangu ya kwanza ilikuwa tu kuna picha pembeni, kawa nakula.
Aha, okay. Yeah.
Ushasoma kwamba zile picha ndo natangaza, natengeneza picha sijui nini nini.
Yeah.
So baada ya kufanya ya kwanza nikafanya tangazo la pili. Nikaona okay, hii mbona kama ina kitu hii, hem ngoja niichukulie serious.
Then, yeah.
Kwa hiyo nikaingia mazima.
Okay.
Okay.
Nice.
Safari inaenda hivyo. Kwa hizi mimi nafikiri tayari hizi kidogo tu hapa.
Yeah, hizi ni kidogo tu.
Tuendelee na process inayofuata. Jamani msiondoke leo. Mpishi wenu all the way from Italy. They call me Photogenic. Naona upikie mambo ya pasta. Hizi mimine humu. Michezo ya moto hiyo. Nikuwekee karibu ufikie. Tunaendelea na process nyingine. Mimi kama mpishi wa kimataifa sasa tunakuja kupika.
Okay. Waga nyumbani unapikaga mara kwa mara au unapenda tu?
Napikaga kiukweli, napika. Kupika sasa napikaga nikiwa na njaa sana au sina hela, sababu Bwana kiukweli bwana, tuache masiara. Mtoto wa kiume kupika kila siku sio kweli.
Sio, yeah, sio kweli.
Yaani kuanzia asubuhi upike chai, mchana upike, usiku afu usiku tena uoshe vyombo.
It's not true.
Haijakaa sawa. Mtoto wa kiume unaweza upike mara moja au unakula mpakani, yani kama ukipika ni saa 12 na usiku, ushasoma.
Yeah. Yeah. Usiku, yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanapikaga.
Yeah. Mara unapendelea kupika chakula gani most of the time?
Mimi mara nyingi sana tambi napenda kwa sababu ni chakula cha haraka na hakina mambo mengi.
Yeah. Yeah.
Unachemsha, unatia, unaondoka. Sana sana makange, ugali.
Ndio chakula ambacho unakipendelea mostly.
Napenda. Ila chakula ambacho kikipikwa na mtu ni pilau ndo napenda.
Ah, okay.
Sio mimi nipike kwa sababu mimi mwenyewe najijua.
Okay.
Pilau nitatoa hayo madudu. Sio mchezo.
Mpaka sasa kwenye level ambayo umetoka umeanza kufanya kazi zako mpaka sasa, wewe unaona kazi zinaenda vizuri au bado unajitafuta sana?
Yeah. Kiukweli bwana, maisha hayana formula. Yaani kiukweli kabisa kwenye ile hustle, hebu ngoja nisogee mbali kidogo. Kaa mbali.
Yeah.
Umeona, kwenye dunia ya ukweli kabisa hakunaga maisha ambayo yamenyoka moja kwa moja.
Yeah.
Labda hata Bakhresa mwenyewe yule ana hela, lakini akikaa chini ana shida zake, na shida zake sio sawa sawa na sisi.
Yeah.
Yaani yeye unakuta anawaza anaipataje bilioni 1, muda huo huo kuna mtu anawaza anaipataje milioni.
Yeah.
Kwa hiyo kusema eti maisha yamenyooka sio kweli.
Tuseme hivi, kutoka ulivyoanza mpaka sasa kuna ile afadhali au
Hiyo kwanza nianze kumshukuru Mungu ipo sana, kwa sababu hata zamani kununua chips yai ilikuwa ni shughuli. Lakini kama sasa unataka chips yai kuku, unaweza ukasiji ukanini ukanunua nguo ukanini. Kwa life inaenda na maisha yanaenda na Mungu anasaidia, anabariki, anatupa vibali, tunaendelea na maisha.
Yeah. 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 Yeah.
Yani kutoka nilipotoka kusema nipo kwenye moja nimeanzia, sasa hivi labda nipo kwenye 5, tunaitafuta 100 na hakunaga, yani hainaga mwisho. Sababu hata Bakhresa leo kesho bado anatafuta hela.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa tulipotoka na hapa tulipofika.
Nilipofika, yeah.
Life inaendelea.
Okay. Kwa upande wa wewe ni kijana mdogo ambaye unajitafuta, lakini pia una career mbili, I think mbili tatu tofauti.
Yes.
Kuna changamoto gani za kuwa na career tofauti au kuna faida gani ya kuwa na career tofauti kama kijana mdogo?
Okay, kuwa na career tofauti inategemea ni career gani ambazo unazo katika meza. Huwezi ukawa dokta muda huo huo uwe huwezi.
Kama mwalimu wa historia. Yeah.
Yaani huwezi, yaani huwezi kumanage hicho kitu.
Yeah. Yeah.
Sijui nani, umeona? Huwezi. Lakini career zangu mimi ni kitu ambacho kinazunguka humu humu, hakinizuii mimi. Mimi kumshuti mtu hainizuii mimi kukaa kushuti content kwa sababu nakuwa najua naweka engo gani.
Yeah.
Umeona? So ni ngumu, inahitaji pia muda na akili nyingi, sababu creativity inatakiwa ziwe nyingi upande wote ambao wewe upo. Umeona? Lakini so far ni vitu ambavyo vinaendelea vizuri kwa sababu vitu vyote vinawiana. Ila kama ningekuwa nafanya vitu tofauti tofauti kidogo ndio ingekuwa Jamani, tuendelee na mapishi sasa hivi tunaweka hoho.
Ingekuwa changamoto.
Hoho, sema hoho.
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 Hoho. Is it hoho au hoho?